Msanii wa filamu lakini pia ni msanii wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Rose Ndauka, ni rapa huyu mwana hip hop. Ameposti picha yake kupitia ukurasa wa Instagram, lakini pia akaambatanisha na ujumbe mrefu katika peji yake, namaanisha Insta feed. Ameandika hivi na nukuu: huu ni mwezi wangu ambao kawaida nasherekea kuongeza mwaka mwingine, na mara nyingi nakuwa na furaha ya kupitiliza, ila kwa hiki kipindi imekuwa tofauti, japo namuomba Mungu akufanye uwe mwezi wa kipekee. Kwa wale ndugu zangu na marafiki, vipenzi vyangu wa karibu sana, najua mnaogopa sana, mkihofia chochote kibaya kinaweza kutokea, na hata kuna muda hata mimi mwenyewe huwa naogopa, lakini kuna sauti ile ya ndani kabisa inaniambia unaogopa kwa kosa gani? Kutoa maoni ni kosa, kuongea mawazo juu ya nchi yako ni kosa. Je, kutomuunga mkono kiongozi mwingine na kuchagua mwingine ni kosa? Kuwa chama tofauti na utawala ni kosa? Kama kweli ni kosa, kuna siku niliongea nikasema basi kutakuwa hakuna haja ya kuwa na vyama vingi, labda huenda tungeweza kusevu pesa nyingi za kuwahudumia Watanzania na labda tungeweza kufanya makubwa zaidi, ila kama sio kosa, basi vyote niliorodhesha hapo hayatakiwi kutufanya tuogope. Tuwe na uhuru wa kuongea bila kumkosea mtu nidhamu, na washauriwa watusikilize bila chuki wala kinyongo cha mtu aanze kuogopa kutekwa mara kuliwa du, hiyo mbaya sana. Naomba Mungu kwenye huu mwezi ninaongeza mwaka mwingine, kamguse kila mtu afikirie taarifa afikirie taifa kwa manufaa ya wananchi. Amen. Hayo ni maneno ya kwake Rose Ndauka. Hii ni Galaxy Media. Mimi ni Jojo TZ, tukutane baadaye.